Kanisa la Wasabato Swea. Tumejifunza pia jambo kutoka kwao. Sasa kama nilivyosema, tutakuwa na mchungaji Msadiki Kimaro. Yeye ni mchungaji kutoka katika kanisa la Huduma ya Injili Ebeneza CECT. Tuko naye hapa mpaka saa 3 kamili tuzungumzie umuhimu wa kuombea taifa letu. Huwa haswa ni jukumu la kina nani hili? Ni wananchi, ni wachungaji, ni mapadri, ni mashehe au ni wote kwa pamoja? Na tunafanyaje kujua sasa tunaliombea? Tunataka kupata hili fundisho kwa wote kwa ujumla wake, na mimi ni Alois Nyanda, mpaka saa 3 nitakuwa nikisimamia mazungumzo haya. Karibu sana baba mchungaji.
Asante sana, asante sana Bwana Nyanda.
Nashukuru sana kwa kuja. Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Wakati tunaongea mimi na wewe tunaangalia profile hapa, ukawa unaniambia kitu kwamba Wakatoliki hawa pamoja na Wasabato hawa wanaimba kwa utaratibu hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Nota, unaniambia wanafuata mapigo yale.
Sawa kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Tofauti sana na makanisa mengine.
Ni tofauti sana na kimsingi wametulia na mara nyingi nyimbo zao zinavutia. Ndio maana katika utaratibu wa uimbaji pia wakienda kwenye mashindano mengi wanashinda. Pamoja na kwamba wale wanaocheza pia hakuna shida, hakuna ubaya kumsifu Mungu katika kuimba na kucheza. Sasa lakini mara nyingi sana kwenye kucheza unajikuta umepoteza ile ule mwelekeo, au wakati mwingine umeshindwa kufuata yale manota yanavyotakiwa yaende. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mtu ana namna yake, ana baraka, ana baraka yake kwa Mungu
Yanafanya. Lakini vyovyote vile utamtumikia Bwana kwa namna yoyote.
kwa namna yoyote.
Uimbe, uruke, ushangilie, ufanyaje, as long as ni kwamba unamtumikia. Karibu sana baba mchungaji. Nashukuru sana, nimefarijika kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Asante sana. Amina, amina.
Leo tuko hapa kutazama umuhimu wa kuombea hili taifa. Nitapenda zaidi kujikita hapo.
Sawa sawa.
Kuna watu wanaweza wakawa linapokuja swala la kuombea taifa huwa na wasikia sikia huko kwamba viongozi wa dini tuombee taifa, basi watakuwa viongozi wa dini, tuombee taifa, viongozi wa dini. Na kuna baadhi ya jamii ama wananchi wanajiona si sehemu sana, si sehemu sana ya kwamba ukisema kuombea akili inakimbia kwa mapadri, nakimbia kwa wachungaji, nakimbia kwa mashehe, nakimbia sijui kwa kina nani, lakini wananchi wanajiona kama hili jukumu ni la hawa watu. Mtazamo huo na wewe unauona kama ambavyo mimi nauona, huu unasababishwa na nini?
Ya. Mtazamo uko hivyo hivyo. Uko hivyo hivyo kama ulivyoona. Na hii inasababishwa tu na uelewa. Kuna uelewa ule wa wananchi kufikiria kwamba wao hawahusiki kuombea taifa. Na ukisema sisi kama raia hatuhusiki kuombea taifa, maana yake ni kwamba ni kama tunasema sisi pia hatuhusiki na majanga yakitokea. Maana moja ya kazi ya maombi au kuombea taifa ni kuomba ili Mungu atusaidie taifa letu au nchi yetu isiingie kwenye majanga kama vita, isiingie kwenye majanga kama magonjwa makubwa ya milipuko, isiingie kwenye majanga ya kukosa amani hata sisi kwa sisi. Kazi mojawapo ya maombi ni hiyo. Sasa kwa sababu haya ambayo yanaweza yakatokea, kwa sababu haya ambayo yanaweza yakaathiri maisha yetu, yanaweza yakakingwa na maombi, basi hii ni kazi ya kila Mtanzania, ili mradi aelewe.
Lakini kwenye maandiko yanasemaje kuhusu uzoefu unaonyeshaje kuhusu historia huko katika Biblia na hata nitawaita ndugu zetu Waislamu siku moja tuambie kwenye Qur'an, lakini katika Biblia uzoefu unaonyeshaje wakati yakitokea matatizo makubwa kabisa katika Biblia, Mungu alikuwa anazungumza na kina nani? Alikuwa anazungumza na mataifa, anazungumza na manabii, anazungumza na viongozi kwamba Bwana Musa, hebu nenda pale. Sasa hii tatizo, Ibrahim nenda pale. Kwa nini alikuwa anazungumzaje Mungu na hawa? Kwa sababu hiyo itatusaidia sana pia. Alikuwa anazungumza na watu kwa ujumla ama alikuwa anatuma watu kwamba Bwana Kimario, Bana Kimaro, nenda bana. Nenda kazungumze na hawa watu. Alikuwa na utaratibu gani kujua sasa kwamba wote tunalo jukumu? Karibu sana.
Sawa sawa, asante sana Mr. Nyanda, uko sahihi kabisa. Inapofika katika swala sasa la Mungu kutoa maelekezo au Mungu kuzungumza kwa ajili ya taifa, anatumia sasa wale watumishi, anatumia hao manabii na makuhani, kwa madhehebu yote, wale ambao wana mwabudu Mungu. Na ninapozungumza wanaomwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu aliye hai. Sasa makuhani wamewekwa kama sauti ya Mungu kwa hawa wananchi. Yaani kuhani anasimama kwa wananchi badala ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema na kuhani, kuhani analeta kwa wananchi. Ukitazama wakati ule wa Yona, wakati Ninawi imetenda dhambi, na utakumbuka hiyo historia, Yona akatumwa kwenda Ninawi, akatoroka kwenda Tarshishi. Baadaye Mungu akasababisha gharika mpaka Yona akatupwa baharini kule, akaimezwa na samaki, akaenda kutapikwa ufukweni mwa Ninawi. Alipofikisha ule ujumbe, mkuu wa nchi alipopata ile taarifa kwamba Mungu amemtuma Yona kwamba sasa nchi inaingia kwenye mapigo, yule mfalme alichofanya ni kutangaza maombi kwa nchi nzima. Akusema tu kwamba tunaomba wachungaji waombe. Alisema taifa zima tuingie kuomba, kumsihi Mungu ili tusiingie kwenye nini? Kwenye matatizo haya. Na tena akasema tutaingia kwa kufunga. Kwa hiyo akasema hakutakuwa na kuwasha moto, akasema hakuna hata mnyama atakayepewa chakula. Kwa hiyo alitangaza watu wafunge, mpaka wanyama wao nao wasipewe chakula nao wafunge. Kwa nini? Kwa sababu mfalme alitaka Mungu aone moyo wa taifa lake. Yaani aone ule moyo kwamba taifa zima limeenda kujinyenyekeza mbele za Mungu. Na utaona jinsi ambavyo majibu yalikuwa ya haraka kuliko wakati mwingine wowote. Yalikuwa majibu ya haraka kabisa. Baada ya siku chache tu Mungu akahairisha ile adhabu ambayo
Ile adhabu alikuwa
mpaka ikamtisha na Yona. Mpaka Yona naye mwenyewe anayetumwa kupeleka ujumbe naye akashangaa, Mungu, adhabu hii yote nimepata mimi, yani hawa jamaa wamesamehewa haraka namna hii. Hii ilisababishwa kwa sababu taifa zima lilienda mbele za Mungu.
Very interesting. Sehemu nzuri sana hii ya kuonyesha. Kwa hiyo wakati tuna mapigano ya milipuko ya magonjwa, mkawa na taifa mnatofautiana, inaweza ku work out, inaweza kupoteza focus, ama inaweza kwamba kwa mfano watu mna corona, tunakubaliana kwamba kwa pamoja tuombe na kusali, au bana tuombe tusitokee gharika fulani. Kukawa na mabishano katika taifa moja, hawa wanaamini katika usasa, hawa wanaamini katika hili. Mnaombaje hapo sasa katika mazingira kama hayo magumu? Labda mnakutana kuna mabishano ya kisasa kwa maana ya kisayansi, na wakati mwingine watu wanabishana kiimani. Tunafanyaje katika mazingira hayo?
Hiyo ndiyo changamoto kubwa sana katika sisi watu wa imani. Hiyo ni changamoto kwa sababu tunapofika wakati wa kusema tunamtegemea Mungu, lazima tumtegemee Mungu kikweli.
Utaachana na sayansi yote, kila kitu kitasimama.
Hapana, hakuna kuachana na sayansi. Ndio maana Mungu hajazuia matibabu. Mungu anaruhusu matibabu. Hii ipo hata kwenye Biblia. Na wakati tunapomwelekea Mungu, matibabu yanaendelea. Watu wanaendelea kutibiwa, watu wanaendelea kujikinga, lakini lazima wote tukubali ya kwamba msaada wetu ni Mungu. Changamoto ni pale ambapo tutakinzana kwamba Mungu hana msaada, na wengine wakasema tuachane na Mungu tuelekee sayansi. Hapo tumekinzana, kutakuwa na shida. Na hii na hili linathibitika tu, linathibitika kwenye maandiko, linathibitika na hata kwenye nchi yetu tuna uthibitisho. Muda mfupi uliopita, tuseme ile corona ya kwanza. Kuna corona tunaita ya kwanza ile ambayo ilikuwa tishio kubwa sana. Unajua sasa hivi kwa Tanzania ni kama corona si tishio kubwa sana, hata ukiangalia jinsi ambavyo watu wanavyo socialize yani ni kama vile haipo.
Socialize huko.
Hii unajua imeletwa na nini? Kwa sababu lile tishio la corona ya kwanza Liliondoka baada ya Watanzania wote kusema kwa kweli tumwendee Mungu. Maana kwa ugonjwa huu kama watu mataifa makubwa tajiri kama China, Amerika na mataifa mengine makubwa tayari walikuwa wana fedha, wanafanya kila kitu na hawakuweza kuona msaada kwa sababu ya nguvu ya fedha au kwa sababu ya nguvu ya utaalamu. Watanzania sisi tukasema tumrudie Mungu, tuombe. Tukaona kuna namna fulani ambavyo corona inarudi nyuma, si kwa sababu tulikuwa na sayansi kubwa, si kwa sababu tulikuwa na wataalamu wenye nguvu sana, lakini kwa sababu kila Mtanzania kwa dini yake, kwa namna anavyoweza, alimwendea Mungu. Tukaona ile hali inapungua. Wengine wanajaribu kusema kwamba corona haikupungua ila ni kama tulizimwa tu tusitangaze, lakini ni ukweli corona ilipungua kwa sababu hali halisi inatuambia msongamano tunaosongamana sasa tungekuwa tumeisha. Lakini kuna msaada wa Mungu ulipita hapo. Kwa mimi natamani tuendelee kumtegemea Mungu.
Tunafanyaje kwa mfano kumwombea Mungu, kuombea taifa kwa mfano, kwa Mungu, kuomba taifa kwa Mungu, linakuwa pamoja au mmoja mmoja tunakusanyikana? Kwa sababu kuna mtu anaweza kana anataka kujiuliza hivi, tunavyosema kuombea taifa, tuwe na maombi ya kitaifa au unaweza ukawa kanisani huko kila mmoja anafanya kivyake as long as mnaombea taifa?
Swala la kuombea taifa ni pana kidogo, kwa sababu Watanzania tuko wengi na nchi hii ni kubwa.
Karibu sana.
Kuwakusanya watu wote walete pamoja ni kitu hakiwezekani.
Ni ngumu na imani ziko tofauti tofauti.
Na imani ziko tofauti tofauti. Sasa tunachotamani sana, na ambacho tungeomba kabisa kwa serikali yetu, unajua mwenye kauli ya mwisho kwenye nchi na ambaye Mungu anamsikiliza awe kauli ya mwisho ni mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi akisema jamani, tuombeni katika hali iliyopo, wote tuombe. Unajua kila askofu atafanya kwenye kanisa lake, kila shehe atafanya kwenye msikiti wake, na kila kikundi ambacho kinakutana kwa ajili ya Mungu kitafanya.
Kitafanya
Sasa tukifanya kwa namna hiyo, taifa zima tunakuwa nia zetu na mioyo yetu imemwelekea Mungu. Haijalishi mimi niko Mwanza, mwingine yuko Arusha, mwingine yuko Dar es Salaam, lakini wote tunamuelekea nini? Nani? Mungu. Sasa ndio maana tunatamani sana sisi wachungaji mpaka sasa bado tunaendelea kuhamasisha kuomba na maombi kanisani. Hilo ni jambo zuri sana, na hilo ndilo linaleta umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa.
katika mazingira
Na ndio maana tunatamani pamoja na sisi wachungaji tupo kweli, tunaendelea na maombi na kuhamasisha maombi, na mashehe wapo wanaendelea, lakini tunatamani basi uongozi wa serikali pia utie msisitizo katika hilo la kuombea, kila mtu kwa dini yake itie msisitizo hapo, ili maombi yale tuliyoanza kule sasa yasiishe.
katika hilo.
Maana tunaweza tukaacha maombi tukalaza akili yetu yote kwenye utaalamu na kujikinga na kutegemea kinga na kutegemea vitu mbalimbali, mwisho wa siku tukajikuta tumemsahau Mungu, tukategemea hivi vya kawaida.
Okay.
Halafu tukawa kama wenzetu ambao walikuwa na nguvu na wakaangamia sana.
Kuna mtu hapa ametuma ujumbe mzuri sana. Yeye anasema maelezo ya mchungaji ni mazuri sana, lakini Nyanda Musa alienda mwenyewe katika mlima Sinai akashushiwa amri 10 na akakaa nazo. Alivyorudi kule, wale watu wote wakaanza kumbishia na kumwambia, ulivyoondoka Mungu wako alituacha, tuliendelea kuishi na tuliabudu tunavyojua sisi, kwa hiyo utuache sisi. Haoni kwamba swala la kuombea taifa lazima lianzie kwa kiongozi wa dini? Anamaanisha kwamba pamoja na kwamba hadithi yake hii
Yuko vizuri sana. Ndio maana pale mwanzoni nilisema viongozi wa dini ndio wanapata kauli au mwongozo kutoka kwa Mungu. Na ni msoma Biblia mzuri huyu, amesoma kwenye Kutoka 32. Ile kwamba watu, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu hawakielewi. Ile kwamba watu wanatenda dhambi, ile kwamba watu wako wanaendelea na maisha yao ya kawaida, haimaanishi tumwache Mungu. Na ili Mungu atusikie anatumia, ukifuatilia hiyo story kwenye hicho kitabu cha Kutoka, Musa aliposhuka alikuta wale watu wamemwacha Mungu kabisa, na tayari wameelekea miungu mingine, na kwa sababu hiyo ikasababisha Musa akasirike. Musa alikasirika mpaka akasababisha hata watu wakafa. Lakini baadaye Musa akagundua, pamoja na yote haya nimefanya, Bado hakuna msaada ambao nimeuleta. Badala ya kuleta msaada alileta mauti, kwa sababu alikufa watu 3,000 na wale ambao wanasoma Biblia. Musa akasema hivi, nitarudi tena kwa Mungu. Akarudi tena mlimani siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala maji, akiwa amefunga. Mungu akamwambia, sasa nimewasamehe, nimewaruhusu muendelee na safari. Maana Mungu alikuwa amekusudia sasa safari iishie pale. Anawaambia, niache niwaangamize hawa watu wote, alafu wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini Musa akasema hapana, nikang'ang'ane na Mungu. Sasa
Kwa sababu Mungu alitaka kushusha kitu, aliwako hasira juu ya wale watu.
atakushusha kitu.
Kwa Musa ndo aliyemuomba Mungu.
Hasira tayari. Musa akaenda kuomba Mungu. Sasa angalia, Musa yeye ndo alienda kuomba Mungu, lakini kusudi la Mungu ni nini? Awarejeshe hawa watu wamjue Mungu na wote wawe kama Musa. Yaani wote mawazo yao na fahamu zao na fikra zao zielekezwe kwa nani?
Ziwe kama
Kwa Mungu. Kwa hiyo Musa ni kama kiongozi tu wa kuwaelekeza hawa kwa Mungu, lakini nia ya Mungu ni hawa wote wamwelekee Mungu. Ukiangalia safari hiyo hiyo utakumbuka kuna mahali walifika Musa akaambiwa inua nyoka wa shaba, na yeyote ambaye atatazama huyo nyoka atapona. Mungu aliachilia nyoka za moto zikawa zinawauma watu kwa sababu ya makosa yao waliofanya. Sasa angalia lile zoezi la kuweka nyoka wa shaba haukuwa uchawi. Ilikuwa ni kama kutengeneza ufahamu wa hawa watu wajue mnataka kufata huyu Musa anayewaonyesha, ndiye mnatakiwa kumfata. Na walishangaa sana, waliokuwa wanang'ang'ana na nyoka zinazouma miguuni na wapi walikufa. Lakini walifuata alichowaelekeza Musa, kutazama yule nyoka wa shaba, nyoka zikawa haziwaumi. Ni kama walikuwa wanaelekezwa, muombeni huyu Mungu, elekezeni fahamu zenu kwa huyu Mungu. Na hilo likawa msaada wao mkubwa sana.
Wakati ule. Lakini very interesting mchungaji, mimi nafurahi sana na somo zuri sana. Ukisoma vizuri maandiko karibu yote na ninavyoyatazama mimi, bahati nzuri wewe ni mchungaji utasaidia vizuri. Ukiyatazama vizuri ni kwamba Mungu hajawahi, sioni kuna sehemu amewahi kutenda jambo bila kuongea na watu wake.
Yuko sawa sawa.
Ninajaribu kuona kuanzia kwa Rutu, nenda kwa Ibrahim, kila jambo alilotaka kulifanya, nenda kwa Daudi, nenda kwa Musa mwenyewe, wote Mungu alivyotaka kujaribu kufanya jambo alikutana na, aliwaambia wale watu kwanza, na alivyotaka hata kushusha pigo aliongea na wale watu kwanza kabla ya kufanya chochote.
Aliwaambia, sawa sawa.
Inakuwaje kwenye mataifa haya? Wakati ule Biblia inaonyesha hivyo. Kwenye mataifa haya inakuwaje? Mungu sio ndio chanzo kikubwa cha kuhakikisha hata sisi tunaomba sasa baada ya kupita kwa mchungaji kama wewe na kutuambia, kwa sababu Mungu hajawahi kufanya jambo kivyake vyake bila kuwapitishia watu wake, kuambia nyinyi, we Rutu nitafanya hiki, waambie watu wako, nikikuta maelfu wangapi sitachoma hapa, nikikuta mamia sitachoma hapa, wasafi wakiwa wawili sitachoma hapa.
Sawa sawa.
Mungu hakupata hata chochote, akaenda akashughulika nao wale, lakini alikuwa ameshatoa notification, taarifa. Inakuwaje kwenye hili kuombea sasa taifa? Haiwezekani Mungu akapita kwanza kwa Msadiki Kimaro afu ndo akaja kutuambia jamani fanyeni hivi. Tunawezaje tu kuamka, tutaonaje? Kwa sababu Mungu alikuwa anawaotesha hawa watu, anawaambia unajua kutatokea kitu fulani. Sasa nani anatuotesha sisi kwenye karne hii kusema jamani tusali na kuomba mwezi ujao balaa?
Ya, uko sahihi kabisa bwana Nyanda. Nikwambie hivi, hakuna kitu kinachotokea Mungu hajasema. Hata Tanzania mambo yaliyotokea ikiwepo corona, Mungu amesema. Na manabii wengi walisema iko shida itakuja. Na Mungu alituletea mpaka manabii wengine kutoka nje ya nchi, wakaja hapa wakasema. Sasa unajua jinsi Mungu anavyosema, Mungu ana lugha fulani ambazo anatoa kama tahadhari, akisema ana njia zake, anasema kwa namna fulani.
Anazo njia zake.
Akasema Tanzania rudieni Mungu, Tanzania acheni maovu, Tanzania acheni haya na haya, Mungu ataleta mapigo. Sasa Mungu akisema analeta mapigo, aseme analeta pigo gani? Kinachopaswa ni Watanzania wakisikia hilo kwamba mrudieni Mungu, wamrudie Mungu. Kwa nini nakwambia taifa kuomba? Nakwambia taifa kuomba nikimaanisha ya kwamba baada mtumishi kama mimi au mtumishi mwingine au nabii au nani anapopewa ujumbe, shida ambayo imekuwepo Tanzania sasa, watu masikio yao hayamsikilizi Mungu. Watumishi wanaweza kusema, Watumishi wanaweza kaelekeza, lakini watu wasimuelekee Mungu. Ujue wasipomwelekea Mungu yatatokea mapigo. Ndio maana bado lazima tuendelee kuhamasisha watu wa taifa la Tanzania wamwelekee Mungu. Watu wa taifa la Tanzania lazima tuombe.
Maoni ni mengi kidogo hapa nayapitia niweze kuyasoma.
Sawa sawa.
Watu wana maswali mengi sana juu ya huu mjadala ambao unausema hapa. Huyu anasema mchungaji, maswali ni mengi sana hapa. Inabidi uyavumilie tu leo kabla hatujaendelea.
Hakuna shida.
Tunao muda wa kutosha, saa 2:23 mpaka saa 3 kamili. Maoni ni mengi. Huyu anasema kipindi kizuri sana mtumishi wa Mungu, awabariki sana. Nashauri tuzidi kuliombea taifa letu na rais wetu mtumishi Alois kutoka Mbeya. Haya, anasema maongezi ya mchungaji ni mazuri sana. Lakini swala la kuomba ni la lazima au ni utashi? Ni tunashurutishwa.
Swali zuri sana. Maombi ushurutishwi. Maana hata nikikushurutisha, kwa mfano mimi mchungaji nikasema sasa kanisa zima lazima tuombe. Lazima tuende kwenye maombi ya siku 3. Watakuja. Watakuja.
Kwa sababu mchungaji kasema.
Kwa sababu mchungaji kasema.
Wanatimiza wajibu tu wa kuja.
Lakini hawaombi. Yuko huko ndani. Mawazo yake yako kwenye shughuli zake. Maombi tunafundisha watu waelewe umuhimu wa maombi. Ndio maana ukienda kanisani, wale ambao tunaabudu kanisani, tunapoitisha maombi, utakuta wale wanaokuja kuomba si wengi kama wanaokuja kwenye ibada siku ya Jumapili. Kwa sababu wale ambao mioyo yao imeridhia ndio wanakuja. Kwa sasa hawa wanao ambao mioyo inakubali wanakuja kwenye maombi. Unajua katika hawa ambao mioyo imekubali wana uwezo wa kusaidia wengi zaidi. Yaani wana uwezo. Ndio maana kumwangalia hata Yesu, kumwangalia Yesu wakati alipokuwa akienda kuomba, alikuwa haendi na wanafunzi wote. Alikuwa anaenda na wanafunzi wachache ambao anajua kwamba wanaweza akanisaidia. Pamoja na kwamba hata walivyoenda naye hakuomba kwenye kiwango wakaishia kusinzia, lakini bado hakubeba kundi lote. Kwa hiyo tunapohamasisha kuomba hatushurutishi. Kama sisi watumishi wa Mungu huwezi kuwashurutisha, ila unawafundisha. Ukiwafundisha wajue umuhimu wa maombi. Wakijua umuhimu wa maombi, wakija kuomba Mungu anasikia. Na hili tunalipata kwenye andiko. Labda nikusomea andiko moja uone ambalo ni muhimu sana, tusiende tu kwa nani.
Karibu sana.
Nisome maandiko mawili.
Sawa, karibu sana.
Maombi, wale watu ambao nilikwambia kwamba mchungaji akiitisha, sawa, wanaitika, wanakuja kuomba. Hawa Mungu amewaita walinzi. Kwenye Isaya sura ile ya 62 mstari wa 6 unasema hivi: nimeweka walinzi juu yako, juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Sasa hawa ambao wanakubali, iwe ni pale kanisa lipi au lipi au mahali gani pengine ambapo wanamwabudu Mungu, wanaokubali wanaitwa walinzi. Kwa nini wameitwa walinzi? Walinzi kwa sababu wao ndo wanalinda nchi. Kwa maombi yao wanalinda nchi. Lakini pia ukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7, ngoja nisome hapo kwa haraka. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari ule wa 14, nisome ule wa 13 na 15 hivi nisome. Anasema, nikizifunga mbingu zisiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Umeona hapo kuna mambo mangapi? Mungu amezuia mvua isije kwenye nchi.
Kapelekea.
Kwa sababu tu hawa watu kuna vitu ambavyo wamefanya Mungu hakubaliani nao. Au amewapelekea nzige kama tuliokuwa tunasikia hapa kaskazini kule wanatokea Kenya kujaribu kuingia Kilimanjaro kule, ilikuwepo muda fulani umepita.
Nasikia nzige nzige.
Lakini anasema pia, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Tauni maana yake magonjwa ambayo hayana dawa kama hili la corona. Sasa angalia mstari wa 14. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Kunitafuta uso maana yake ile kuwa na kicho cha Mungu, kukaa kwenye maombi kwa jinsi ya kutamani umuone Mungu akifanya jambo. Tunasema kumtafuta Mungu uso. Na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa hawa anasema hawa watu wangu walioitwa kwa jina, watu ambao wako tayari, ambao wako tayari kwenda mbele za Mungu. Na hawa kwenye nchi hawawi wengi, wengi sana, hawawi wengi sana, wanakuwa wachache, lakini hawa wanasababisha Mungu asikie. Hawa wanasababisha tauni iondolewe. Hawa wanasababisha nzige kama walikuwa wametumwa kuja kuangamiza. Hawa watu wanaomba na haya mambo yanawezekana. Yanawezekana na nchi inarudi kabisa kwenye amani kabisa.
Maoni, maelezo mazuri sana. Sema Nyanda, mtumishi uko sawa. Watanzania tumgeukie Mungu tu ndio pona yetu. Anasema nabarikiwa sana na mchungaji kwa maongezi yako. Anaitwa Suzi kutoka Buzuruga. Huyu mwingine anasema kwa nini tunaomba lakini tuna maombi hayajibiwi toka Tunduma. Huyu anasema tunaomba lakini maombi hayajibiwi. Anasema mjadala mzuri, ukweli ni kwamba hata katika Biblia wafalme waliotegemea akili zao Mungu aliwapa mapigo, lakini wafalme waliomtegemea Mungu, Mungu aliwaondolea na kuwaepusha na adhabu. Aya, huyu anasema hivyo. Anasema mchungaji yuko vizuri sana. Swali hapa ni vipi taifa la Israeli tunaona sasa hivi wana mgogoro mkubwa wa kisiasa. Je, watu wa taifa hilo hawaombi kwa ajili ya taifa lao na lile ni taifa la Mungu teule? Maana tunaona mauaji ya kikatili dhidi ya Wapalestina. Amekupeleka mbali sana huyu, kakupeleka kwa kupeleka kwa kina Yesu kule
Kule alikotokea Yesu.
alikotokea Yesu, kakupeleka huko.
Sawa sawa. Sasa ili hasa la Israeli na Wapalestina linaloendelea liko kwenye unabii na linahitaji muda mrefu sana kulielezea, ambalo hili linaweza kuendelea kuwepo mpaka Yesu akaja.
Liko katika unabii.
Liko katika unabii.
Kinachofanyika Israeli kule ni swala liko katika unabii.
Liko katika unabii.
Ulitabiriwa na
Huu unabii umetabiriwa miaka mingi. Ukisoma vitabu vya Agano la Kale huku nyuma, utaona imetabiriwa miaka nyingi jinsi ambavyo Israeli watapelekwa uhamishoni na baadaye baada ya miaka 400 Mungu atawarejesha. Baadaye walirejeshwa kwenye nchi, kuna maelekezo yalitolewa, na walipoingia kwenye nchi hawakufanya yale maelekezo, shida ikaingia na wanaendelea hivyo.
Kwa ni swala la kinabii.
Lakini nabii sasa linahitaji muda mrefu kulizungumzia.
Okay.
Nilikuwa nataka kujikita zaidi hapa kwenye maombi.
Kwenye hilo karibu sana.
Hapa kwenye kuna mmoja ameuliza hivi, tumeomba muda mrefu maombi hayajibiwi. Nafikiri umelisikia lile kutoka Tunduma.
Nimeliona hilo swali. Tunduma.
Anasema tumeomba muda mrefu maombi hayajibiwi. Sasa ngoja nimpe mstari huu mmoja kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Anasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Ngoja nianzie kwenye mstari wa kwanza. Anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Sasa sikiliza jambo la kwanza hilo, Mungu anasema haya yote yanawapata, haya mavita, tamaa za miili yenu ambazo zinafanya vita. Anasema ili neno la tamaa ya mwili kufanya vita nanyi, hilo ni jambo kubwa sana. Ndio linasababisha dhambi, hilo linahitaji muda. Alafu anasema hivi, wala hamuombi kwa kuwa hamuombi. Yaani haya yanawapata kwa kuwa hamuombi. Matatizo haya yote yanawapata, hii tamaa za mwili kwa kuwa hamuombi. Sasa angalia mstari wa 3. Anasema hivi, hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Sasa unashangaa huyo anaelekeza kwamba kweli hatuombi. Sasa tunapokutana na shida hizi zote, alafu anasema hatuombi, tumeingia tena kwenye maombi, alafu tunashangaa jamani hatupati. Sasa maombi yana kanuni zake.
Maana yake nini?
Yana kanuni. Ukiangalia hapo ameongelea sana tamaa na nini na nini. Sasa unaweza ukaelekezwa tu kuomba, afu kaingia kuomba na usipate, kwa sababu kiongozi labda hajakuelekeza vizuri. Lakini ukipata muda wa kufundisha, ndipo tunasema kwamba lazima tufundishe watu waelewe wanaendaje kwenye maombi. Ukiangalia kule tulikosoma kwenye Mambo ya Nyakati, Mungu anazungumzia habari ya kujinyenyekesha na kuziacha njia zenu mbaya. Jambo la kwanza, kujinyenyekesha kwa Mungu, kuacha njia zetu mbaya, then tuombe kile ambacho tunahitaji kwa Mungu. Tukifanya hivyo tunaweza kupata neema ya kupokea. Na hili bwana Nyanda, hapa Mwanza tuna jambo kubwa sana ambalo Mungu alitusaidia kuanzisha. Kuna kitu kinaitwa nyumba ya maombi.
Nyumba ya maombi. Hii ni nyumba ya maombi Tanzania. Ni sacha ya kuanza Mwanza, ila Mwanza ni kama kitengo. Tunakusanya waombaji kutoka madhehebu yote. Madhehebu yote ya Kikristo. Sasa madhehebu yote ya Kikristo kwa sababu sisi ndio tunaweza tukakaa pamoja tukaweza kwenda pamoja. Kule tunafundisha maombi. Tuna watumishi wa Mungu ambao wamebobea. Wanafundisha maombi, wanafundisha jinsi watu wanaweza wakaenda mbele za Mungu, na hii imesaidia watu wengi na wachungaji wengi wamekuwa wakikubali ili jambo, kwa sababu si kanisa. Hiyo nyumba ya maombi Tanzania ni timu ya maombi inakusanya waombaji kutoka kila aina, hata wewe unakaribishwa. Tukikutana huko, kazi moja ni kuomba. Mimi sikuulizi umetoka kwenye dhehebu lipi, lakini kazi yetu ni kuomba.
Kuomba.
Na tuna vipindi vingi vya kuombea taifa. Na tunakutana pale kanisa la Anglican St. Nicholas pale, kama unaenda Kamanga pale mahakama hapa.
Okay. Yeah.
Hapo tunakutana kila Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka saa 6.
Mpaka
Ukija huko utakuta tunanguruma tu, tunanguruma watu vipi, lakini kazi moja kuomba. Vipindi vichache vya kufundisha jinsi ambavyo tunaweza tukaomba vizuri na kuingia kuomba. Na hiyo kazi tumekuwa tukifanya hivyo sana kuombea taifa, hasa katika kipindi hiki.
Kuna mtu anauliza hivi, unaweza ukaomba kwa niaba ya mwingine?
Kabisa.
Mimi naenda kwenye starehe, wewe unaenda kuniombea
Yaani nikuwakilishe.
na nikapona. Yaani kwa mfano
Kukuwakilisha hivyo.
sijui nikupe mfano gani kwa swali hili anauliza. Anajaribu kutaka kusema labda wakati ule wale malaika waliopita kwa Ibrahimu wakati wanaenda kwa Rutu kule, ndo wakawa wanazungumza naye pale kwa niaba ya wale watu kwamba hebu ongea na Mungu, labda huenda akasikiliza kutokana na hiki ambacho kinaenda kufanyika.
Ni sawa sawa. Sawa kabisa. Hiyo inawezekana Bwana Nyanda.
Na Mungu akasema sasa kama watafanya hiki basi mimi nitafanya hiki.
Jambo la kwanza ni lazima ujue wale malaika kwanza walipokuwa wanapita wakasema kweli tumfiche Ibrahim, huyu rafiki ya Mungu, tumfiche mambo haya.
Wa Mungu.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii ilitokana na nini? Kumbuka kwanza Lutu alikuwa ndugu wa Ibrahim. Kwa hiyo wanaenda kumwangamiza Lutu, lakini wamfiche kweli huyu Ibrahim? Akasema hapana, tumwambie. Kwa wakamweleza Ibrahim. Sasa yale maneno kwamba nikikuta kadhaa sitaangamiza, nikikuta hawa sitaangamiza.
Yeah. Sitaki.
Unajua yale yalikuwa ni maombi. Ya sisi tunafundisha kibiblia tukisoma yale ni maombi. Ila Ibrahim hakumaliza maombi yake, aliishia mahali fulani. Ndio pale tunasema kuomba vibaya. Sasa hiyo ni
Kwa kuna wakati Ibrahim pale aliomba vibaya.
aliomba vibaya, alipaswa kumaliza kabisa.
Na alikuwa ni kipenzi cha Mungu.
Wewe kama umemwambia ukikutamo 20 akasema nitasamehe, akaja 10 nitasamehe, 5, kwa nini ukusema mmoja?
Nitasamehe. Nitasamehe. Nitasamehe.
Ndio hapo tunasema unaomba vibaya umalizi. Maana anajua kabisa nina mmoja yumo.
Mchungaji.
Anajua kabisa yumo Lutu, na huyu Lutu nina hakika ni mwaminifu mbele za Mungu. Kwa nini hakumwambia nikikutamo mmoja? Angeweza kusita, lakini angekuwa na nafasi ya kumwambia Mungu hata mmoja naomba kwa ajili ya huyo, wasaidia hao watu, wangeweza akasaidika kwa kumaliza maombi. Ndio hapo tunahitaji kufundishwa ili uombe kwenye kiwango
Sasa leo umenifundisha kitu kingine kikubwa sana binafsi. Kwa hiyo maana yake Rutu angeombewa, angeweza kwa niaba ya hao wote wangeweza kupona.
kabisa kabisa.
Kwa sababu yeye alitafuta watano. Sasa watano wasingepatikana.
Akaishia mahali ambapo saa nyingine hawapo.
Kwamba yuko mmoja. Sasa kwa nini useme huyu mmoja kwa niaba?
Kwa nini hakumalizia pale?
Nakuelewa.
Maana yeye alikuwa hana jibu. Hata alipokuwa anauliza wakiwepo 20 hakujua kama Mungu atasema hata hao wakiwepo nitaponya. Hakujua.
Na alikuwa ana uhakika pia na dhambi kuu iliyoko kule.
Hana uhakika nayo. Yeye alitakiwa aende mpaka amalize hayo maombi. Kabisa.
Kwa sasa swali msingi wa hili sasa nitaka kufanana na hicho kwamba huyu anauliza mimi naweza nikaendelea huku na twanga starehe zangu bana, niko na twanga starehe huku na wakina Makuliga huku tunaendelea, lakini tunasema mchungaji wewe nenda tu kaombee taifa bana, sisi acha tuendelee kula starehe huku, wewe katuombee kwa niaba. Anasema huyu mtazamaji, inawezekana?
Sasa inategemea. Unajua kuna mtu ambaye Bwana Nyanda hata umfanyeje swala la kuomba, hata ukimwambia, unajua kwani kanisani tunao, unawaambia kabisa, ndugu, kuna jambo hapa la kuombea. Anakuambia mchungaji, yani mimi bwana bila kuomba wewe unisaidie tu. Yani wewe unisaidie tu, yani nataka nisaidie. Na kweli tunawaombea. Huwezi kuwaacha kwa sababu huyu Anahitaji mpaka Mungu aingie huko ndani amgeuze, ili yeye awe sasa mmoja wa wale ambao wanamwelekea Mungu. Unamkuta kabisa anafanya mambo ya ajabu kabisa, na mimi ni Mkristo, lakini unapojaribu kumtengeneza, wewe mchungaji tusaidie tu siku moja. Sasa unajua huyu maana tusaidie maana yake nini? Akwambia wewe kaniombee tu mchungaji, lakini saa hiyo anaenda kwenye starehe yake na kwenye bia yake, lakini akwambia mchungaji nisaidie. Haimaanishi kwamba hatutaweza kumsaidia kwenye maombi. Haimaanishi kwamba hatutaweza kumsaidia, inawezekana.
Yako maombi ya kuombea taifa ni kwa ujumla au lazima taifa liwe na vipaumbele ya wanataka kuomba nini, juu ya nini, dhidi ya kitu gani?
Hiyo ni muhimu sana. Lazima tuwe na vipaumbele. Maana msipokuwa na vipaumbele, kila mmoja ataombea cha kwake. Tunaweza tukawa tunaomba sasa, kwa mfano janga la corona. Tukisema tu tuombee taifa jumla, mwingine ataombea mvua, mwingine ataombea corona, mwingine ataombea hiki na kile. Kwa ni kama sasa ni vizuri sana, ndio maana tunasema hivi, ndio maana pale mwanzo ulisikia nikisema wakuu wa nchi, maana yake wafalme wetu
Wanayo maono.
unajua Mungu anawasikiliza. Kuna kitu kimoja ambacho watu hawaelewi. Viongozi wa nchi wanatawala wakiwa chini ya Mungu. Haijalishi anatoka dhehebu gani, haijalishi anatoka wapi. Akishakaa kwenye kile kiti, kile kiti huwa ni cha Mungu. Kile cha utawala wa nchi ni kiti cha Mungu, kinaitwa kiti cha enzi cha taifa fulani. Anayekalia pale ni Mungu anaruhusu akae. Sasa akishakaa pale lazima akubali Mungu. Ndio maana akielekeza nchi inaingia na Mungu anasikia. Akitoa tamko yeye kwamba jamani, nchi yetu tuko kwenye shida hii, pamoja na yote tunafanya, pamoja na kwamba tuko kwenye matibabu tunajaribu kujikinga na nini, lakini tuombeni Mungu. Tuombe Mungu, yeye ni msaada wetu, atatusaidia kuvuka hapa. Unajua hilo, sauti yake kwenye nchi, sauti ya mfalme ina nguvu ya Mungu. Kwa hiyo anapoongea ile sauti inagusa hata ambaye maombi yakiitishwa alikuwa hana mpango. Sasa jamani, unajua rais alisema, unajua makamu wa rais alisema, unajua waziri mkuu alisema, twendeni kwenye maombi. Kwa unakuta hata yule unayesema kwamba alikuwa anasema mchungaji nisaidie, kuna sauti nyingine ambayo ikizungumza kwenye nchi inamhamasisha kwa namna fulani. Yeah.
Kwa hiyo lazima
Na kwa sababu akisema lazima atakuwa amesema tuombee nchi kwa sababu ya kitu fulani, au kwa sababu ya amani, au kwa sababu ya corona.
ni kitu fulani tujikite hapo.
Kwa hiyo unakuta mawazo yetu na akili zetu zinaelekea hapo, na mioyo yetu yote inaenda mbele za Mungu kulilia hicho.
Nasema maombi ya siku hizi, maombi siku hizi imekuwa kama baa inayopiga mziki. Sasa kwa nini nisiweke taratibu mzuri wa maombi makanisani mengi? Anasema makanisa na kelele. Anasema kwa nini ukiwa unaomba maneno kuomba yanaisha? Anasema amka na TumsifuMungu. Pasta yuko vizuri sana, namuelewa, na kikubwa mkuu wa nchi ndiye anayesimamia taifa, na anapotoa sauti au neno Mungu analifuatilia ili wachungaji wasimame kanisani mbele za Mungu ambao wanachukua sauti za viongozi wa nchi na kuwakilisha kwa Mungu. Mfalme na viongozi wa dini ni muhimu lao liwe moja, maana wote wana sehemu mbele za Mungu, na kama ni janga la taifa ni lazima mfalme atoe sauti yake kuwakilisha taifa. Anaitwa Thomas Fungo, anatokea Kilindi, Tanga. Haya, mwingine anasema nabarikiwa sana na kipindi kujua namna ya kuombea taifa. Frank Mjema kutoka Arusha anasema mchungaji yuko vizuri sana, naomba leo aende mpaka saa 6 mchana. Mtazamaji, mbona marais wengine wakikaa hapo sawa, neno kali kidogo hilo. Alikuwa anajaribu kutaka kuonyesha, nitajaribu kulidigest ili angalau utoe ufafanuzi, nisitumie lugha yake.
Sawa.
Yeye anaonyesha wako wafalme wanaweza kupata nafasi na wakaanza kuteketeza watu wake wakati ule, kama kile kiti cha enzi ndicho mtu anakaa kwa niaba ya Mungu, lakini wako wafalme wanakaa Daudi, Huria, wakati ule ana zini, anachukua mke wa mtu, anakwenda anasababisha Huria anauawa, anafanyaje? Ni mfalme amekaa kwenye kiti Anajaribu sio mchungaji, najaribu kutumia natumia lugha nyepesi kidogo, yeye ametumia lugha kali kidogo ili angalau nielewe.
Nakuelewa vizuri sana. Hizo lugha sio za kuleta hapa.
Karibu sana kwenye kufafanua kwa angalau kwa lugha hizo.
Uko vizuri. Ni mada ndefu kidogo hiyo, lakini kwa ufupi kabisa kuna kitu wananchi hawajui. Mfalme, Biblia ndivyo inavyosema, mfalme amepewa upanga. Upanga maana yake wa kuua. Kwa hiyo mfalme akikaa hapo kwenye kiti, usijaribu kumuona kama ulivyokuwa naye jana. Inawezekana jana mlikuwa naye kwenye mnakunywa, muko mnakula, mnataniana.
Mnakunywa pamoja, mnakula, mnataniana.
Akikaa kwenye kile kiti ni mtu mwingine. Kila kitu kuanzia upako unabadilika. Wewe kajaribu kumsogelea uone utakavodakwa kama vile njiwa. Ni mtu mwingine. Sasa watu wanafikiri kwamba wanaweza akafanya chochote kwa mfalme kama walivyokuwa wanafanya jana. Hapana, utaumia. Wala yeye haagizi uwawe. Utakuta tu umekula rungu ikakosea, ikaenda kwenye nyonga, ikapasua bandama, ukaisha. Kwa hiyo sasa lazima utii hicho kiti Mungu amekiweka. Angalia wafalme wengi sana kwenye Biblia. Wao walikuwa wanatoa oda tu, huyo kakate kichwa. Anakatwa kichwa. Na wala huoni Mungu akimuua. Kwa sababu ungeniuliza, mbona huyu ameua watu wengi sana, mbona Mungu amuui? Ukishakuwa wewe ni raia lazima uwe makini. Sasa ndio maana nikasema ni mada ndefu. Ni mada ndefu. Kwa hiyo na Mungu amesema tiini. Lile neno tiini mamlaka iliyo wapi? Juu. Hilo neno tiini ni la muhimu sana. Sisi kanisa tunafundisha sana kwa habari ya utii. Ndio maana utaona viongozi wakubwa wa serikali, viongozi wa kanisa, maaskofu, wachungaji, kunapokuwa na ugeni labda wa mkuu wa nchi, wao wote wanaacha shughuli zao wanaenda pale, kwa sababu wanajua hii ni mamlaka ya Mungu. Mwingine anaweza asielewe akasema mchungaji ameacha hiki akaenda kwa hii ni mamlaka ya Mungu.
Lakini wachungaji wanayo mamlaka pia ya, kwa sababu nyinyi ni viongozi wa kiroho. Maana yake hata rais wa nchi ana roho.
Yes, sawa. Na uko sawa.
Kwa hiyo maana yake na yeye kujinyenyekeza mbele ya viongozi wa dini si sahihi, kwa sababu wao ni viongozi wa dini ambao huyu ana roho na nyinyi ni viongozi wa kiroho. Labda kama yeye akikaa kwenye kile kiti ana roho sasa
Sawa sawa. Sasa sisi tunamuongoza rohoni. Tunamsaidia kiroho. Yeye anatusaidia mwilini. Sasa unajua mwilini ndio kunaonekana zaidi kuliko kiroho.
kuliko kiroho.
Na kabisa tumeona viongozi wetu wakiwa hata katika viti hivyo, wanapofika mbele za Mungu, padri akisema tupige magoti anapiga.
Wanasimama.
Shekhe akisema tunasujudu, wanasujudu. Kwa nini wanasujudu? Si ungesema kwamba huyu ni rais, kwa nini anasujudu? Kwa sababu saa hiyo yeye anapokuwa mbele za Mungu, yeye ni muumini kama wewe. Lakini kumbuka, bado yeye ni mfalme wako.
Mchungaji, safi sana. Haya, anasema da, hongera mtangazaji pamoja na mchungaji hapo hadi raha, mambo yanaeleweka vizuri sana. By Newela Baso anasema nimefarijika kukuona Nyanda unajaribu kuyauliza maswali kutoka kwenye Biblia kutumia lugha laini. Mungu akutunze pia. Asante sana. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe watumishi, kwa kweli tunabarikiwa sana na neno la leo. Anasema mchungaji yuko vizuri sana, hebu atupe namba yake tuweze kuzungumza naye sisi bana, tuna maombi ya endi. Haya, anasema anisaidia kujua angalau kufunga kunaweza kujibu au unaweza kuomba tu bila kufunga. Kufunga kuna maana gani katika maombi? Mfano kama taifa tunaweza kufunga nchi nzima tukasikika au kuomba tu, ipi na nguvu zaidi?
Kufunga ina nguvu zaidi. Nilikwambia pale mwanzo tuliposoma kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14, inazungumzia kujinyenyekesha mbele za Bwana. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hiki kwa haraka sana. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari ule wa 21 inasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Sasa lile neno ndipo nikaamuru kufunga. Sasa unaona kufunga maana yake nini? Anasema ili tupate kujinyenyekeza. Ngoja nikwambie kujinyenyekeza kwenye kufunga kuna kujaje. Bwana Nyanda, Nikupe siri moja. Huu mwili tuliouvaa huu ni shida kubwa sana yetu kumuona Mungu. Kwa sababu huu mwili Biblia inasema huu umeumbwa kwenye tope na utarudi kwenye huu mwili.
Kwenye top.
Haunaga mpango wa kwenda mbinguni. Hauna mpango. Kwa hiyo ukihangaika na huu mwili utapata shida sana. Sasa angalia, kuambia huu mwili acha ugali mzuri, unapata shida.
Ni ngumu.
Kuambia huu mwili acha bia, unapata shida sana. Sasa wewe nikuonyeshe. Ukiingia kufunga nyanda hapo ulipo, sawa? Ukifunga leo utasikia njaa ile ya kawaida. Nasema nimejitahidi. Ukilala. Ukifunga kesho, njaa inakuja double. Mshaelewa? Inakuja double.
Da.
Njaa inauma mpaka unasema Mungu nisaidie. Ukafunga siku ya tatu, chochote ulichokula, ugali uliokula juzi umekwisha, maji uliokunywa juzi yamekwisha, mwili sasa umeanza kukosa nguvu. Ukifika mahali hapo, huwa inabaki wewe kumwambia Mungu, nimekubaliana na wewe Mungu kuomba masaa 72. Sasa naona kama nimefika mahali sifiki. Kwa hapa nilipofikia Mungu, naona kama ninakufa.
Ni wewe tu.
Mungu sasa nimebakiza wewe tu. Katika eneo hilo, ule unyenyekevu, kiburi cha mwili, kiburi cha mwanadamu kinayeyuka. Kikishayeyuka, hapo ndipo Mungu anasemaga nimeona unyenyekevu wa ndani. Maana nakuhakikisha mawazo yote kwenye biashara yanatoka, studio yatatoka, kila mahali yatatoka, mawazo yote yatabaki kitu hiki, nimekaribia kufa. Si umeelewa? Nimekaribia kufa. Mungu nisaidie tu. Na wewe ni muombaji, unatamani agano lako na Mungu malize.
30, na hatimaye niliendelea kumtumikia, lakini Bishop Mungu alivyokuwa anakuja kule walikuwa wakituombea mara kwa mara, na hatimaye wakaleta watoto mpaka kule na wakatupa nguvu, na kila siku wanatupa mpaka vitabu, na hatimaye Bwana
Katika kipindi hicho huwa inakujaga nguvu ya Mungu ya sasa hivi ni vitu ambavyo kwenye maombi tunafundishana, hapa ningeanza kufundisha tutaenda mbali sana. Lakini kufunga kunaleta sasa unyenyekevu. Ndio nilikuwa nakuonyesha hicho. Huu mwili ukubali kunyenyekea mbele za Bwana.
Maana yake ndio maana Yesu aliamua kwenda kule.
Ndio.
Akaenda kabisa akakaa na katikati ya ile vita, likaja lishetani likawa linajaribu kutaka kuingia kwenye mipango ile, kuharibu ile mipango. Maana yake ni kwamba mwili huu kiasili umejawa jeuri na kiburi.
Ya, na kiburi. Na huu mwili kwa sababu umejaa jeuri na kiburi, jeuri na kiburi, na majivuno, vyote ni vya shetani. Ndio maana utaona shetani hangaiki na wewe saa hiyo.
Umwamba.
Ajua huyu vitu vyangu vyote amevaa. Una umwamba, una nini? Unaweza hata kumwambia wenzako wewe, yani wewe dakika mbili nikipewa wewe nakufuta.
Mwili umeshashiba.
Mwili huo. Umeshiba ugali wako, sijui katandika na bia zake, katandika na masoda yake. Yaani saa hiyo kiburi ya hatari. Sasa ndio maana utaona, ngoja nikuonyeshe. Yesu alipoenda kwenye maombi siku 40 alipotoka, shetani akagundua kwamba huko alikotoka huyu jamaa amekuja na kitu kingine kipya. Kwa nini hakumjaribu kabla ya saa ile? Kwa hiyo ukitoka kwenye maombi kuna kitu unatoka nacho kingine kutoka kwa Mungu. Na akichokuwa anatafuta shetani akinyang'anye kile kitu. Kwa hiyo yale majaribu yalikuwa jaribu kumwangusha.
Shalom watumishi wa Mungu, kiukweli tunaelewana maongezi yenu, Mungu awatangulie. Naitwa Steve Wilson Brighton, yuko Dar es Salaam. Haya, sawa. Anasema kwenye mwili una kiburi, mimi nakubaliana nao, maana mwili huu ukisha upiga ugali unakuwa na mambo makubwa mawili tu, ukalale usingizi ukishakula, yani mwili haukwambii nenda kanisani, yani unakwambia sasa hebu ungeenda kupumzisha kidogo.
Na pumzika.
Aya, sema Nyanda, hongera sana kumleta huyo mchungaji studio, yuko vizuri, Mwambazi wa Ikana Momba. Aya, asante sana. Mwingine anasema naitwa Israel Matias kutoka Singida. Sem Ulemo ni mchungaji wa kanisa gani huyo? Anahubiri kiundani sana. Aya, huyu tulisema anatoka kanisa la huduma ya Injili Ebeneza CECT. Kwa hiyo yuko pale Usagara.
Na tuko pale Usagara.
Usagara ni njia hii ya kwenda barabara ya kwenda Shinyanga hii. Ukifika hapo basi mkono gani pale kanisa?
Ukifika Usagara kama
Usagara na roundabout penyewe unavuka kama unaenda Misungwi kidogo.
unavuka kidogo. Kama unatoka Mwanza unaelekea sasa Shinyanga, unavuka round about kidogo tu, kuna kiwanda cha matofali mkono wa kulia, kitazama mkono wa kushoto utaona kanisa pale.
Kama aha. Kama hujafika Bamsi ile. Waga kuna Bamsi moja ile.
Ya, ukivuka bamsi tu hapa.
Ile Bamsi ile.
Ya, unapoivuka bamsi hapa, hapo hapo.
Sasa yuko hapo mchungaji bana. Kwa hiyo unaweza ukaenda hapo ukapata Maombi. So, mimi nimevutiwa zaidi na maombi.
Ndio.
Yale maombi ni kila Jumamosi.
Kila Jumamosi. Yale tunaokutanika kwenye jijini hapa jijini tunakutanika hapo nilipokuambia St. Nicholas. Lakini pale Usagara pia watu wa Usagara kule wanakutanika pale nilipo.
Kila Jumamosi.
Kila Jumamosi muda huo huo. Kila Jumamosi muda huo huo.
Okay. Anasema kuliombea taifa ni jambo muhimu sana na Mungu lazima ajue vipaumbele vyenu, maana hawezi kuwapa tu mnachojisikia, maana Mungu yeye mwenyewe alisema pia ni mwenye wivu na anawako hasira. Sasa msimchanganye. Sema, tunaomba pia mchungaji atusaidie. Kuna makanisa mengine msichana hata anasema akibeba mimba wanamfukuza. Sasa wanamfukuza ili aende wapi? Wakimfukuza si ndio ataenda kutenda dhambi hizo zaidi? Hilo somo jingine tutakuja. Nyanda, naomba namba ya huyo mchungaji, nataka nipajue hapo anapofanyia maombi. Mimi mchungaji Robert Sospita, yeye yuko Katoro Geita. Aya, anasema naitwa Jovin Mtaki kutoka Tunduru Ruvuma, naomba nisaidie kumuuliza mchungaji ni kwa nini wahubiri wengi sana wanahubiri kuhusu sadaka tu na sio neno la Mungu. Aya, hilo ni mada nyingine tutakuja kuijadili. Leo tujikite kwenye maombi ya umuhimu wa kuombea taifa. Hakika huyo mchungaji ametumwa na Mungu, na Mungu akubali, nasema anamkubali sana mchungaji pia na mtangazaji. Mimi Isaac Lubinza kutoka Bukene Nzega. Aya, anasema wachungaji kama hawa ndio wanaotufaa, maana wamenyooka sana, wanajaribu kuzungumzia uhalisia ulivyo na si maneno ya kwamba kuombea Mungu mpaka tujipake mafuta au kujiwekea kitu chochote. Haya, mwingine anasema Dominic James wa Machinjioni Mwanza, mchungaji yuko vizuri, nimemsikiliza, ana upako hatari. Mwingine anasema Monica John wafuatilia kutoka Dar es Salaam, Mungu akubariki sana Nyanda, nabarikiwa na maswali yako na unavyoendesha kipindi. Mchungaji pia yuko vizuri sana. Haya, mwingine anasema na hii nini tofauti ya maombi na maombezi? Mkunda kutoka Dodoma. Karibu sana.
Ya, asante sana. Tofauti ya maombi na maombezi. Maombi ni mmekutana mnaomba jambo. Maombezi mnaombea.
Maombi mmekutana kuombea jambo. Maombezi?
Kwa mfano kuna tukienda kwenye maombi, kuna wakati tunasema kwamba kule kwenye maombi kwamba tumekuja kuomba, hatujaja kuombea. So, maana yake ni hii, kuna watu wana haja zao, wana shida zao, wanakuja kwenye maombi si kuomba. Si umeelewa? Wamekuja kuleta shida yao waombewe. Hayo sasa ni maombezi. Hayo ni maombezi. Sasa sisi pale tunapoombea, kwa mfano nyumba ya maombi, kuna siku ambazo tunatangaza siku fulani itakuwa ya maombezi. Sio kwamba hatubebi haja za watu, tunabeba. Tunatangaza kabisa hii siku inakuwa siku ya maombi na maombezi. Tutakuwa na muda wa kuomba, wote tunaomba, afu muda unaofuata tunaombea tu wenye shida waliokuja na mateso na nini. Kazi ya watumishi, wachungaji, wanakuwepo wachungaji wengi na watumishi wengi. Kwa hata kama watu ni wengi namna gani, wote wanaombewa. Lakini kwa siku zingine tunasema hii ni maombi, njoo kuomba, usije kuombewa.
Asante sana. Okay, asante sana mchungaji, muda wangu umekimbia sana na sio rafiki kabisa. Nilitamani tuombe hapa.
Sawa kabisa, asante.
Tuombe hapa. Sisi tunafarijika kuwa na wewe hapa, na watazamaji nadhani asilimia kubwa wamefarijika sana na somo la leo, umuhimu wa kuomba.
Amina, amina.
Tunazo dakika 4 zimesalia hapa. Nazo dakika 3 ndo zimesalia.
Amen.
Karibu sana mchungaji.
Tuombe mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ishie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Niko mahali hapa e Bwana, kwenye madhabahu ambayo inaonekana Tanzania yote na duniani pote. Ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya Star TV. Asante kwa ajili ya wote ambao wanahudumu. Asante kwa ajili ya yule ambaye alianzisha. Ninakushukuru kwa sababu ni chombo ambacho kinatufikia Watanzania wengi. Lakini pia tunakuja mbele zako nikiungana na mtumishi wako Bwana Nyanda hapa kuleta hitaji la Tanzania mbele zako. Tunaomba rehema na toba kwa kila chochote ambacho Watanzania tumefanya, kila mahali ambapo hatukwenda sawa sawa. Neema yako ikawe juu yetu. Katurehemu na kutusamehe Watanzania wote kwa makabila yetu, kwa madhehebu yetu na kwa namna yoyote tulivyo, ili Mungu chochote kiko kinyume kikapate kupata msamaha kwako. Zaidi ya yote tunaomba uponyaji. Gonjwa la hatari la corona likapate kuondoshwa kwa Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunasimama kama makuhani, kama jinsi ambavyo walivyosimama kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 16 na mstari ule Bwana wa 46, ya kwamba aliposimama Yoshua katikati ya waliokufa na ambao wakali hai, tauni ikakoma. Ninasimama mbele zako nikitangaza korona ikakome Tanzania katika jina la Yesu, na Watanzania tuweze kupata neema ya kupata afya tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba, amen.
Amen. Asante sana mchungaji, nakushukuru sana.
Asante sana mtumishi.
Nakushukuru sana. Hivi sisi tunaruhusiwa kuwaombea wachungaji pia ambao sio wachungaji, sio mapadri, tunawaombea?
Kabisa. Kabisa, mtuombee, maana wachungaji bado tuko kwenye mwili.
Au nyinyi ndio mna kazi ya kutuombea sisi tu?
Hapana, na nyinyi pia mtuombee.
Tuna kazi ya kuombea pia.
Mtuombee.
Asante sana. Mimi nakuombea.
Asante, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Shukuru sana Bwana Nyanda.
Asante sana. Nilikuwa na mchungaji Msadiki Kimaro, yeye anatoka huduma ya Injili Ebeneza CECT kutokea kule Usagara, ambaye yuko hapo. Kuna watu waliomba namba yako ya simu hapa. Kama hautojali unaweza ukapatia mtu.
Haina shida. Namba yangu ya simu natumia namba ya Voda 0754 25 94 51, 0754 25 94 51.
Asante sana.
Utanipata hata kwa WhatsApp hapo pia.
Asante sana mchungaji. Nakushukuru sana. Kwa niaba ya timu nzima basi hatuna la ziada hapa Amka na TumsifuMungu, ambako Emmanuel Makuliga, Elisha Ndalo kwa mashirikiano makubwa amefanya kazi kubwa, na tumefarijika pia kuwepo na mchungaji Msadiki Kimaro kutoka katika kanisa ya huduma ya Injili Ebeneza, barabara hiyo ya kwenda Usagara huko. Tuko naye siku ya leo na tumehitimisha hapa. Mimi ni Alois Nyanda, tukutane Jumapili wiki ijayo. Good morning. Asante sana mchungaji.
Asante sana mtumishi.
Nakushukuru sana.
Mungu akubariki sana Bwana Nyanda.
Asante sana.
Amen, amen. Huwa nabarikiwa sana na vipindi.
Asante sana. Asante sana. Mimi nabariki.